Yes, habari yako, karibu tena katika YouTube channel yetu. Jina langu ni Marietha. Kama ni mara yako ya kwanza kutufuatilia mafunzo yetu, basi usiache kusubscribe hapo na kugusa hiyo kengele hapo. Ukigusa hiyo kengele unakuwa wa kwanza kupata mafunzo yanayotolewa na Marietha Beauty School. Okay, shukrani za pekee zimwendee Mungu wangu aliye juu mbinguni kutufanya tuweze kukutana tena kwenye darasa lingine. Leo tutakuwa na staili nzuri sana ya kumbana bibi harusi. Kwa hiyo na wewe ukiwa na bibi harusi wako unataka kumbana, watch style kama hii hapa na utaweza kuibana kwa weledi kabisa. Basi utabana mafungu mawili nyuma. Kwa hiyo haya mafungu mawili nyuma utaanza kubana bila kuweka gel kwanza. Hakikisha nywele yako umeiosha, umeiblowdry, then unaanza kuibana kama hivyo. Utabana fungu la kwanza nyuma na utabana fungu lingine mbele. Sawa, ukishamaliza kubana hapo utakuja kuweka jeli yako. Jeli tunayotumia ni Soft Free na ipo tu inapatikana. Soft Free ni nzuri sana kwa ajili ya kubania. Kwa hiyo na wewe nitapendekeza utumie Soft Free. Okay? Basi, wakati anapaka jeli hapo nikukumbushe kwamba chuo chetu kinapatikana jijini Dar es Salaam, Mabibo Msikitini. Na anayetupakia hiyo jeli hapo, anayetubania hii style hapo ni mwanafunzi. Kumbuka alikuja katika chuo cha Marietha akiwa hajui kabisa, lakini sasa ameweza. Kwa hiyo na wewe utaweza bila shaka. Karibu katika chuo cha Marietha, usajili bado unaendelea, bado tunapokea wanafunzi. Okay, na chuo kimesajiliwa na unapohitimu mafunzo yako unapata cheti, na ukitaka pia kubaki katika hosteli zetu inawezekana. Kama wewe unatoka mkoani au uko hapa hapa ni mbali, hosteli zipo. Na ukishamaliza mafunzo yetu ukaamua kubaki hosteli tukutafutie kazi, pia inawezekana. Basi hapo nyuma amedry kidogo, na wewe ukishamaliza kubana, ukishaweka na jeli yako kidogo, utazikausha kidogo. Then tunakuja kufunga rasta butu ile la nyuma. Sawa, nifuatilie kidogo kidogo, na wewe utaelewa na utaweza kubana hii style. Ni very simple. Kwa hiyo unaibana vizuri kabisa bila shaka. Kwa hiyo ukisha bana ile butu la nyuma, takuja kuelekeza tena nini ambacho kinafuata. Kwa hakikisha unaifunga hapo vizuri, then utakuja kuona nini kinachofuata kingine. Basi bila kusahau, chuo cha Marietha kinatoa wadada. Kama wewe una ofisi yako na unataka mdada, basi tucheki popote ulipo, tuna uwezo wa kukuconnect na mdada. Sawa? Kama hivyo tayari ameshaifunga, ameshairudisha nyuma pale. Kwa hiyo unachukua nywele kidogo sana, then unafunga hapo kwenye huo uzi wako usionekane. Be professional. Sawa, hakikisha uzi wako hauonekani. Kwa hiyo utachukua nywele kidogo, utafunga hapo, uzi wako unakuwa hauonekani. Sawa? Basi utachukua kidoti. Hicho ni kidoti tumekikata mara mbili, yani tumekata katikati. Kwa hiyo utakuja hapo utazungusha nywele yako, then ukishazungusha nywele yako utakuwa unapanda juu kama hivyo mwanafunzi wangu anavyopanda hapo, taratibu taratibu. Usiwe na haraka ukiwa unapandisha hicho kidoti chako juu hapo. Na ukishamaliza kukipandisha unaweka chupio huku na huku, then ukishaweka chupio unaanza kuzisambaza hizo nywele zako kuelekea kule juu kwenye kidoti chako. Wakati mwanafunzi wangu anasambaza hiyo nywele hapo, nipende kukuambia kwamba Marietha Beauty School wanahusika na vifaa vyote vya makeup. Ukitaka seti ya makeup unaipata kwetu. Ukitaka vifaa vya saluni pia unavipata kwetu. Lakini pia bila kusahau, wanafunzi wengi wamenufaika na mafunzo haya. Nawe karibu uwe mmoja wa kunufaika na mafunzo haya. Ada zetu ni nafuu sana na unaweza kulipa kidogo kidogo. Basi huo unakuwa ni muonekano wetu wa nyuma. Hapo mbele tena tunakuja kuchukua rasta kama hiyo hapo, tunaifunga tena kama tulivyofunga pale nyuma. Yes, okay. Wakati anafunga hiyo rasta hapo, nipende kukuambia kwamba kozi ambazo zinatolewa hapa ni makeup, kusuka, kubana, kuoshin, malemba, kuseti, kila kitu. Na pia usisahau darasa la keki, pia tunalo darasa la keki.
Okay? Wakati mwanafunzi wangu anaendelea kufunga hapo mbele, nikwambie kwamba ada zetu ni nafuu sana na unaweza kulipa kidogo kidogo. Kwa mfano, ukisema usome single course, hiyo inakuwa ni 150,000 kwa mwezi, na ukisema usome full course, hiyo inakuwa ni 500,000 kwa miezi 4 na wiki 2, na tunakupatia pia mwezi mmoja wa kwenda field. Okay, sawa. Basi utarudisha nywele zako nyuma hapo, ukishamaliza kufunga, then utakuja tena kuchukua uzi wako, utabana tena kwa chini kidogo hapo. Sawa.
Ukishamaliza kubana kama hivyo, utakuja sasa kuchukua na rasta zako kidogo, unakuja kuziweka hapo chini tena kwenye uzi kama kawaida huko nyuma ambapo tumebana, uzi wetu usione.
Basi utachukua rasta tena upande wako wa kulia kidogo kabisa kama hivyo ambavyo mwanafunzi wangu anachambua hapo, then utakuja kufunga hapo chini kwenye ulipofungia ule uzi wako, kwa maana uzi wako wa chini usionekane. Sawa? Utafanya kama hivyo ambavyo mwanafunzi wangu anafanya hapo. Then ukishamaliza hapo, inakuwa imekwisha hiyo nywele yako, utakuja kuilazia kwa hapo mbele na anakuwa amependeza kabisa. Sasa basi, usisahau kusubscribe, kushare, kulike, lakini pia usisahau kwamba Marietha Beauty School wanahusika na vifaa vyote vya makeup. Tunauza vifaa vyote vya makeup kuanzia 150,000 mpaka 200,000, 300,000, 500,000 mpaka 600,000. Inategemea unataka vya design gani. Sawa, kwa hiyo ziko design tofauti tofauti. Sawa? Basi ukishamaliza kuifunga chini hapo na rasta yako, unakuja kuichana upande wote ambao utataka, kama ni upande wa kulia au upande wa kushoto, utaangalia wewe ambapo unapenda huu muonekano wa mbele ukae upande gani. Sawa? Kwa hiyo utaziangushia upande ambao unapenda. Sisi tumependa upande wa kulia, kwa hiyo zitakaa upande wa kulia. Kwa hiyo kama unapenda pia upande wa kushoto, una uwezo wa kuziangushia ule upande wa kushoto. Sawa? Ukishamaliza hapo utakuwa kama unazi, oh my god, utakuwa kama unazinyenga fulani hivi. Kama hivyo. Utakuwa kama unazinyenga fulani. Yes, kama hivyo ambavyo mwanafunzi wangu anafanya hapo. Kama unazinyenga fulani kwa mbali mbali, lakini usizibane sana, then unakuja unaiweka
nyuma, alafu huo unakuwa ni muonekano wa mwisho kabisa. Basi jina langu ni Marietha, karibu tena kwenye darasa lingine. Usiache kusubscribe, lakini pia kuwa mwenyeji wa Marietha Beauty School.